Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia adhabu ya moto, wallahi azungumza na maneno ya kutisha sana, maneno ya tisha sana. Akizungumzia vinywaji vya watu wa motoni, wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum, watanyweshwa watu wa motoni maji moto sana, moto sana, wakinwa matumbo yao yatakatika katika, na hana budi lazima anwe, atakunywa. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, ule umoto wa yale maji wakikaribisha tu katika nyuso zao, nyuso zao zitaanguka, zitabambuka na kukatika katika. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala asema fasharibuna shurbal him. Kuna maradhi yakimpata ngamia hunwa maji mingi sana, vuta yale maji akayanwa. Sasa namna wanavyokunwa wale ngamia yale maji wakipatwa na yale maradhi, ndio watu wa motoni watakavyokuwa wakinywa maji ya motoni. Siku atalazimishwa, atakunwa mwenyewe pamoja na hayo yote yanayompata, akitarajia kuwa kunwa yale maji ajiondolea kiu, kumbe ndo azidisha adhabu juu ya adhabu alikuwa nayo. Bado walahum maqami'u min hadid, kuna marungu ya chuma huko na malaika, marungu maqami'u min hadid, watakuwa wakipondwa nayo ndani ya moto wa jahannam, huku yuwachomwa, apigwa marungu, akitaka maji yapewa, yale maji yamchoma, yamkata kata matumbo yake, yaangusha uso wake. Adhabu, adhabu kali ya moto wa jahannam. Sarabiluhum min qatiran, nguo za lami za watu wa motoni, avikwa lami ile. Ndio wewe fikiria lami kipata umoto, alafu moto wa jahannam. Na chakula cha watu wa motoni alghislin, ambao ni miti ya miba. Ikiguswa tu ile miti ya miba hapo hapo yashika. Sasa fikiria mtu ametia kwenye koo yake chakula ambacho ni miba, yashika kwenye koo yake, kupita haipiti, kulika hailiki. Allah subhanahu wa ta'ala sema la yusmin wala yughni min juu'. Sababu katika kula chakula ima unenepe ikiwa ushazoea wala kama kawaida, au kama mtu ana njaa angalau kile chakula kimsaidie kumuondolea ile njaa aliyokuwa nayo, lakini hamna kitu kama hicho. La huku wala huku hakina manufaa yoyote kwake. Inna shajarata az-zaqumi ta'amul athim, watu waovu chakula chao ni zaqum. Kalmuhli yaghli fil butuni kaghali alhamim. Kwa hiyo watu wa motoni wana adhabu kali sana yaumi. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza katika kitabu chake kama tulivyotaja, ni adhabu ya kutishia sana. Idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika thubura. Ni watu watakapotiwa motoni, waliyadhu billah, si eti utakuwa mikono yako iko wazi hivi angalau uweza kujipangusa pangusa ile sehemu unaochomeka. Muqarranin, wafungwa na masilisili, huwezi kutaharak. Yani watu wa motoni wapiga ukelele humo ndani, wahum yastarikhuna fiha, ni ukelele na adhabu ndani ya moto, ule ukelele mkubwa mno, watu wapiga ukelele ndani ya moto wa jahannam. Yastarikhun, wapiga kelele sana, na wala kelele zao haziwafai chochote ndani ya adhab. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid. Anayeadhibu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yuwasema maneno kama haya, lahum adhabun shadid.